Nazungumza kimukhtasari ili mashekhe waje watufanyie dua. Walitengwa Mtume na maswahaba wakawekwa jangwani. Jangwa lile linaitwa Shibi ya Abi Talib. Wakiwa jangwani, ikawa marufuku Waislamu kuuza wala kununua. Ikafika mahala wakafikwa na njaa. Kwa njaa ile mpaka Mtume na maswahaba wakawa wanakula manyasi haya yanayoota katika ardhi, hizi nyasi. Wakiwa wanakula nyasi hizo, wakapata mlipuko wa maradhi, watu wakaugua kwa miaka miwili, walikaa pale jangwani. Baada ya kuugua, kwa nini Mtume aliuita mwaka wa huzuni? Kwa sababu ndio mwaka ambao kwanza alikufa mfadhili wa Uislamu, mama wa waumini Khadija binti Khuwailid. Yeye alikufa katika mwaka huu Waislamu wakiwa katika mateso makali. Mwaka huu alikufa mzee Abu Talib. Abu Talib ndiye ambaye alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mzee Abdul Muttalib. Huyu mzee Abu Talib ambaye ni baba yake mzazi na Ali bin Abi Talib, naye akafa katika mwaka huu wa sita wa utume wa mtume wetu Muhammad. Ulikuwa mwaka wa huzuni sana. Katika mwaka huu mtaani, wale watu waliobakia Maka, ilikamatwa familia ya watu watatu. Sikiliza vizuri, alafu angalia tukio ulilofanya wewe ni tukio lenye heshima kiasi gani, pamoja na hali ngumu ya hewa kutokuwa rafiki, lakini umetoka katika nyumba yako, umeacha vya kwako, umekuja ukaa katika eneo hili. Watu watatu hawa ni baba, mama, mume, wamekamatwa. Baba anaitwa mzee Yasir, mtoto anaitwa Ammar, mama anaitwa Sumaya. Wamekamatwa, wanaadhibiwa, ile mijeledi wanapigwa kwenye miili yao. Wakati wanapigwa kwa sababu ya kuukubali Uislamu, miili yao sasa inachanika, damu zinamwagika kutoka katika miili yao. Wakaletwa katika uwanda, katika jangwa, wakafungwa katika viguzo vitatu. Baba amefungwa pale, mama amefungwa pale, na mtoto amefungwa hapa. Wanaadhibiwa, mijeledi inachana miili yao, damu zinamwagika, wakiwa wanadhoofika kwa sababu tu ya kukubali Uislamu. Wakaenda wakamfungua mama, wakamleta katika jangwa saa 7 mchana, wakamlaza kichalichali. Alipolazwa kichalichali, ni mwanamke mtu mzima, alikuwa na umri wa miaka 61, ni mtu mzima sana. Akalazwa kichalichali, tayari nguo zimepunguzwa katika mwili wake, baadhi ya maungo yake, mama mtu mzima huyo, yanaonekana anapigwa mijeledi kwa ajili ya Uislamu. Uislamu ambao wewe leo umeusumbukia, umevuka madimbwi, umetoka, wengine mmenyeshewa na mvua mkiwa hapa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa ni watu ambao tuna haki ya kujifananisha nao katika kuutumikia huu Uislamu. Abu Jahal, Utba bin Rabia, Abu Sufyan waliokuwa wakisimamia mateso yale, mabwana wa Kikuraishi waliokuwa wakisimamia mateso yale. Abu Jahal akachukua sanamu ya Mungu anayeitwa Hubal akaipeleka katika uso wa mama Sumaya, anamwambia shakih, yani mtukuze huyu Hubal, udhkur Hubal, mtaje kuwa Hubal kwa ndiye Mungu wako. Mama anasema Allahu ahad, Allahu ahad, yani Mungu mmoja, Mungu mmoja. Akisema hivyo, Abu Jahali akachukua ile sanamu akaitukusa katika uso wa yule mama, yani akampiga nayo yule mama katika ule mtindo wa kukandamiza, yani akaikandamiza katika uso wa yule mama. Ile sanamu imechongwa kwa mti, mama akapata majeraha katika uso wake. Alipopata yale majeraha, mama akakusanya mate, akakusanya makohozi, akakusanya aina zote za uchafu. Baada ya kukusanya uchafu ule, akaurusha katika uso wa Abu Jahali. Abu Jahali ni mtu mkubwa, mtu mtakatifu, anaheshimiwa. Alipotemewa yale mate, makohozi na uchafu wa ndani, akaghadhibika, akachukua mkuki wenye ncha kali, akaamrisha wale wafuasi wake wakakamata miguu ya yule mama kwa kuitanua, wakakamata mguu kulia, wakakamata mguu kushoto. Abu Jahali ule mkuki akaenda akaukita katika sehemu za siri za mama Sumaya akiwa amelala kichalichali. Mkuki unachana ngozi ya mama, Unaingia kwenye nyama za mama katika sehemu za siri, damu zinaruka zinachuruza. Abu Jahal na Makoreishi wanacheka, wanafurahi. Mama anasema ahadu ahadu ahadu, Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mpweke. Tayari anasikia kauli ya mama akisema Allahu ahad. Abu Jahal anaghadhibika mno, anaamrisha waletwe ngamia wawili wenye nguvu. Anachukuliwa ngamia wa kwanza, anafungwa mama katika mguu wake wa kulia, anachukuliwa ngamia wa pili, anafungwa mama katika mguu wake wa kushoto. Wakati huo damu sehemu za siri zinamwagika, damu katika mwili kwa ile mijeledi zinamwagika. Ngamia huyu anaamrishwa nenda, na ngamia huyu anaamrishwa nenda. Kwa nguvu za wale wanyama, mama miguu yake inatanuka, yeye ni dhaifu, ni mtu mzima, hana uwezo, hana ubavu huo wa kuweza kukusanyisha miguu yake kiasi wale ngamia wasiende. Na ni ngamia wenye mafunzo, wanakwenda wakitanuka zaidi kwa nguvu zao. Mama anachanika katikati ya mwili wake, mwili unaanza kuchanika, huyu anapeleka na huyu anapeleka, maungo ya ndani kwenye mwili wake yanaanza kumwagika, yanaonekana kwa watesaji. Hiyo inakuwa ni furaha, wanafurahi, wanatabasamu mpaka mwili wake unafika katika kifua chake. Ndio wale ngamia wanakusanywa na roho ya mama inatoka inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno lake la mwisho anasema ahadu ahadu ahadu. Mama Sumaiya anaondoka duniani, na huyu mama ni mtu wa mwanzo katika umati Muhammad kufa kwa ajili ya Uislamu. Alifanya haya, alijitolea haya, alikubali kwenda akhera ili Uislamu mimi na wewe utufike. Na wewe leo umefanya kitu kwa ajili ya kuacha athari kwa kizazi cha Kiislamu cha baadaye. Umeacha televisheni yako, umeacha nyumba yako, umeacha redio yako, umeacha watoto wako, umemwacha mume wako, umeacha mke wako. Umesema akina Mkongomani, akina Islam, akina Mustafa Taki wako pale viwanjani na kwenda kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah. Juu kumetanda giza, dalili kwamba mvua inamwagika muda wowote. Wengine na manyunyu yenu mmetoka majumbani mwenu, mmekuja katika eneo hili kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, andika amali yetu hii na insha Allah iwe ukombozi katika dhiki zetu za duniani na akhera. Sema amin.